Yes, bwana, siku zote wanakwambia subra ndo kitu muhimu, lakini pia vile vile kuwa mvumilivu inaleta maana kubwa sana. Hatimaye sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwenda kukamilisha adhma kubwa sana ambayo kiukweli watu wengi sana wameweza kuisubiria kwa muda mrefu, na kila mmoja alikuwa akizungumza kwa namna moja ama nyingine, wengi zaidi wakisema kwamba hatoweza kumuoa Zuchu, lakini kubwa kuliko ni kwamba wawili hao wanatarajiwa kuweza kufanya jambo hilo hivi karibuni, na inaelezwa kwamba wakitoka tu Dubai basi jambo hilo watalifanya. Sasa mimi kwa upande wangu naweza nikasema mambo mazuri hayataki haraka siku zote, na ndio maana Zuchu yeye alikuwa mpole, lakini pia vile vile aliweza kumwamini nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa kila kitu ambacho alikuwa akimueleza, licha ya kwamba kelele zilikuwa nyingi sana. Siku zote nakwambia miruzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa. Sasa yeye kwa upande wake hakuweza kukubaliana na jambo hilo na hata kusema kwamba mambo yanayoendelea ni mazuri na ni makubwa sana. Kwa hivyo kwa upande mwingine naweza nikasema inaelezwa tayari Mama Dangote amekwisha simamia show nzima, na hivyo Diamond Platnumz hawezi kuescape kitu chochote kile. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Zuchu mwenyewe amekubali na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuolewa na Diamond, na Simba mwenyewe anakuambia yupo tayari. Kwa hivyo mambo ni mazito sana. Lakini kulikuwa kuna taarifa nyingi na tuliweza kuelezwa, licha kwamba watu wengi waliweza kuzungumza na kusema kwamba jambo hili halitokamilika, na wengi wakisema kwamba Zuchu ataachika tu. Hatimaye sasa naweza nikasema wambea wote waliokuwa wakitaka Zuchu aweze kuachwa watafute dawa za kumeza, kwa sababu jambo hili likikamilika basi wataona aibu sana, lakini pia vile vile wanaweza kiukweli wakapata maumivu makali sana. Lakini mashabiki wa Diamond na Zuchu naweza nikasema hii inaweza ikawa ni habari njema sana kwao, kwa sababu jambo hili linaelezwa ni jambo la baraka na ni jambo la heri kabisa, na pia vile vile mambo yanayoendelea ni mambo makubwa. Hata mwanadada Mange Kimambi aliweza kutueleza kwamba Zuchu na Diamond kuachana itakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu kila mmoja inaonekana na mapenzi ya dhati na mwenzake, na hivyo hata ile kiki waliotengeneza juzi iliweza kuwaumiza sana watu wengi, na watu wengi wakasema kwamba si jambo zuri kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya. Kwa hivyo mashabiki siku zote ndio watu ambao huumia sana, na hivyo kwa upande mmoja naweza nikasema waliweza kuomba msamaha, kwa maana ya kwamba kurudiana kwao tu ni kuwafurahisha mashabiki wao, na hivyo linaweza likawa ni jibu tosha sana kwa mashabiki na kwamba wanajutia kile ambacho wamekifanya. Lakini sijajua zaidi ndoa yao itafanyikia wapi. Either wao wenyewe wanaweza wakaamua mambo yakafanyika kiweredi, lakini kwa namna moja ama nyingine wazazi wao wamekwisha bariki kabisa jambo hili liweze kufanyika, na hivyo sisi tunasubiri tu tuweze kupewa taarifa ni tarehe ngapi ili tuweze kupiga mpunga, kwa sababu naweza nikasema Simba siku atakayooa basi mashabiki wake watakuwa na furaha kubwa sana kuliko vile ambavyo watu wanafikiri. Nini maoni yako kwa upande wako? Nahisi jambo hili litakuwa ni lini? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.